Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukurani ya pekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ngorongoro Dr. Rashid Mfaume Taka na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kusimamia na kutoa maelekezo kwa shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kushirikiana na kamati ya siasa ya wilaya kuhusiana na unyanyasaji uliokithiri ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa wananchi. Hongereni sana na tunaomba uendelee na msimamo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kufikisha kwako na baraza lako tukufu taarifa ya unyanyasaji wananchi wa tarafa ya Ngorongoro unaofanywa na uongozi wa shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia watumishi wake hasa wa idara ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku za hivi karibuni toka mwaka 2013 mpaka mwaka 2020 kumetokea manyanyaso makubwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, ikiwepo vijana, wakina mama, wazee kupigwa na maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kuteswa, kudhalilishwa pamoja na kutishiwa kuuawa wananchi, pamoja na kuwataka kutoa rushwa kama njia ya kujinasua kutoka katika manyanyaso hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria iliyoanzishwa eneo la hifadhi ya Ngorongoro inatambua uwepo wa wenyeji waishio tarafa ya Ngorongoro na walitakiwa kupewa fursa za kuishi kama binadamu wengine bila kunyanyaswa, kuteswa, kusengenywa na bila kubaguliwa. Lakini yanayoendelea kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni kuwatesa wananchi wale kwa njaa, hasa baada ya shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuondoa chakula cha bei nafuu ambayo ilitolewa na serikali kama njia ya kufidia kilimo cha kujikimu ambacho kilinyimwa toka mwaka 2008. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia uongozi wa shirika hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamekuwa wakiendesha operesheni ambazo sio za halali, hazishirikishi viongozi wa serikali kwa ngazi zote na hata viongozi wa jamii, kwa kuwa operesheni hizo zinaendeshwa kwa lengo la kuwanyanyasa pamoja na kuwatesa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro pasipo sababu, zikiwepo za kuzuia wananchi kujenga nyumba za kujisitiri, kuondoa mifugo kwenye maeneo yenye malisho mengi, misitu na maeneo mengine ambayo hakuna makubaliano yoyote ya kuwaondoa. Tukirejea manyanyaso ya wananchi wa kata wa Rubaba na Endule kwenye soko la Naiborosoid, soko ambalo kwa maarifu tunasema soko mjinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikiandaa sera, miongozo na taratibu mbalimbali bila kushirikisha viongozi wa serikali ngazi ya wilaya pamoja na viongozi wa kijamii waliopo tarafa ya Ngorongoro, kwa kuwa zina malengo ya kuharibu, kusambaratisha maisha wenyeji ambao wanaishi katika eneo lile kwa miaka 60 sasa. Kupitia kamishina wake mkuu na management yake yote, wamekuwa sio wasikivu hata kwa maagizo ya serikali kuu. Tukirejea maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Disemba mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro limeendelea na mpango wake wa kuendeleza mpango wa usimamizi wa jumla wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro GMP, kushawishi serikali kuendelea na marekebisho ya sheria ya ANSIA pamoja na kuendeleza tathmini ya eneo la hifadhi kupitia kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, ambayo kupitia viongozi wa jamii walishakataa mipango hiyo yote kwa kuwa hazina nia ya kuendeleza uhai wa eneo hilo kwa uhifadhi na maisha wenyeji kwa ujumla, bali ina lengo la kubomoa uhifadhi pamoja na kuharibu maisha wenyeji, wanyama pamoja na binadamu ambayo imelindwa kwa miaka 60 yote. Huku tukijua kuwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro ndio wahifadhi namba moja katika eneo, lakini siku za hivi karibuni wameonekana na management ya hifadhi ya Ngorongoro kama wasumbufu, majangili, washenzi, watu wasio na maana, na pia kama waharibifu wa mazingira na watu ambao wamechukiwa na serikali hii. Inaashiria kiburi na chuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati iliyoundwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla Mbunge mwaka 2019 kufanya tathmini ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 60, huku waziri akiwa na nia ya kutatua migogoro na kuboresha maisha ya wananchi waishio ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kamati ile ilitekwa na wahifadhi.
Pamoja na management ya shirika la hifadhi ya Ngorongoro na kuamua kupotosha nia ya waziri pamoja na kuweka matamanio ya wahifadhi ambayo kwa ripoti ile ardhi mseto itapelekea migogoro zaidi na kuharibu maisha ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Sale kwa kata za Malambo, Ngaresero na Pinyinyi pamoja na eneo lote la Loliondo GCA. Kimsingi haya yote yanapingana na maamuzi ya serikali ambayo tayari yalikwisha fanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya MLU au ardhi mseto inapendekeza kuondolewa kwa vijiji 15 ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili kupisha uhifadhi, kitendo ambacho inakiuka sheria za Tanzania na sheria iliyoanzisha eneo la hifadhi. Pamoja na pendekezo hilo, wanapendekeza pia kuwa wananchi waondolewe katika maeneo yote ya nyanda za juu na kupelekwa katika maeneo ya nyanda za chini ambayo ni sawa na kuwaangamiza wananchi kwa kuwa maeneo yale yamechoka kutokana na kuvamiwa na magugu, pamoja na kwamba hakuna maji wala malisho ya mifugo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba baraza lako tukufu kupitisha azimio maalum la kuitaka uongozi wa shirika la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuacha mara moja unyanyasaji wa wananchi waishio ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na kusimamisha operesheni zote ambazo zinakiuka haki za wananchi wa tarafa hiyo, pamoja na baraza lako tukufu kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kusimamisha kazi ya Tume ya Ardhi Mseto pamoja na kuweka taarifa hiyo kando kwa majadiliano zaidi kwa siku za usoni, kwa kuwa kamati ile ya MLU haijachukua wala kufanyia kazi maoni ya wananchi waishio tarafa ya Ngorongoro na tarafa zingine ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nawasilisha Mheshimiwa Emmanuel Shangai, diwani kata ya Endulen, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro.